14 maana yake nishapitia nini?
Mengi.
Mengi.
Umemzidi.
Jua, mvua. Kwa mimi huyu namzidi mpaka dhambi. Sio yani sio tu yani umri, namzidi mpaka dhambi.
Si ndio alichosema amemzidi Mariamu hicho?
Ehe, kwa sababu nishapitia vitu vingi, yani nimeaswa, nimepitia magumu.
Ushadhulumu, ushadhulumiwa.
Ehe, nishadhulumu sana, kudhulumiwa mara chache, ila nishadhulumu sana. Sijui umeelewa. Nishaipigwa na mvua, jua, yani nishapitia kila aina ya gumu. Kwa hiyo mimi najua maisha kuliko yeye. Kwa hiyo natakiwa mimi ndio nimuongoze huyu nini?
Umemzidi.
Nenda kwenye pointi.
Maisha kwa anapokuwa ananiletea mimi utoto, ndio maana tunagombana.
Nenda kwenye pointi aliyokuuliza dada pale.
Ndio nimemjibu, nimemzidi kila kitu.
Bado.
Umemzidi kila kitu.
Mimi nishafanya vingi. Yeye ameanza kujitafuta sijui kwenda kupanga juzi. Mimi na miaka 14 Damaliamu.
Kakuzidi sikajibu.
Kuna engo.
Nimekuzidi. Tulia.
Kuna engo akakuuliza umenizidi?
Tulia basi.
Au mimi nikae hapa wewe kae huko.
Najibu swali, mimi najibu swali la dadangu, kusijibu swali la kwako wewe.
Sawa.
Kamzidi.
Aha.
Kamzidi.
Ngoja mimi bado msikilizaji. Unajua bado mdogo sana.
Sana.
Kweli.
Kwa maisha ya kuwa na Lulu umeamua na mpaka utaamua kumuoa ama
Uko kuoa Lulu mwenyewe kasema anataka kuolewa.
ndio tunakwenda huko?
Kila ndula.
Mimi nadhani angeongea yeye mwenyewe kwanza kama yuko tayari.
Wewe kama wewe
Mimi
Wewe kama
umeamua
niko tayari kumuoa. Hata hapo juzi mimi nimetoka kufanya show Morogoro na changa changa la mahari kwa ajili yake.
Umo.
ataoa huyo.
Unakunywa pombe? Unakunywa pombe?
Unakula vombo?
Ah, situmii.
Unakula mjani?
Situmii.
hatumii chochote kile.
Kwa hiyo ngoja niulize.
Atumie chochote, kilevi chochote.
Mimi kilevi changu ni Lulu.
Kilevi chako wewe ni Lulu.
Lulu, asubuhi hiyo mliogombana ulimchapa makofi ama
Abeda.
Kimoja.
ulimkunja tu ama ulimwasha kibao kimoja ama ulimfokea?
Au ulimfokea?
Mimi nilishikwa na shida nikamfokea nikamwasha mbao mgongoni.
Ila mgongoni ndio sio adhabu.
Ni mapenzi, si kutanga ni mapenzi.
La mgongoni sio adhabu.
Kwa kila naona adhabu lakini kwa Tanga si mapenzi.
Ingekuwa shavuni, ningeuliza mara mbili. La mgongoni kaondoka kageuka.
Mchina mweusi, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ni kweli wewe na Dulla Makabila hamwezi kukaa zizi moja? Na kwa nini hamwezi kukaa zizi moja kama ni kweli?
Dula wewe bwana kaniibia mganga wangu.
Kakuibia?
Mganga wangu.
Nini?
Dulla Makabila kaniibia mganga wangu, huo ndio ugomvi wetu mkubwa sana.
Kwa hiyo wewe una daktari wako ukiwa unaumwa ana daktari special anamhudumia
So daktari, mganga kabisa matunguli, kwamba mimi nikienda nikiroga vitu vangu vinaenda, nikamuunganisha ndugu yangu alikuja Tanga, tulikuwa tuna show Tanga. Kwa hiyo wewe huku kwenu bwana tumekuja kama vipi 1 2 3, nikamwambia poa. Tukampeleka chimbo.
kwa mtaalamu.
Baadaye akanizunguka kaenda mimi vitu vangu kwa viendi, hadi kwa mganga kule anitaki bwana wewe. Kumbe kampa mpaka hela kwamba mimi nifanyaje?
Au wewe unampa posho ndogo mtaalamu?
Azuie kule.
Sio kwamba labda utofauti wenu kwa sababu Dulla labda ni mfalme wa Singeli.
Hapana. Ule ufalme ni kwake. Yaani ule ufalme ni kwa wazee wenzake. Unajua yule ni mzee. Yule akaanza kuimba muziki 2000 kama na 12 huko 2010. Kwa hiyo yule Dulla mzee wazee wenzake wale kina Msaga Sumu kina nani, Sholo Mwamba, yani wale ndo wazee wake. Kwa hiyo yeye ni mfalme kwa kizazi kile. Kizazi hiki mimi sasa hivi ndo mfalme. Kwa hiyo unaweza kaona hilo gap hapo. Kwa sababu mimi ni kizazi kilichochipukia hapa 2020, 21 kuja huku. Ya, kwa hiyo kutaka kunikandamiza ndio hivyo, kaenda kanibedi mganga wangu. Alikuwa anajua maana kuna kipindi nilikupo namsumbua sana. Unajua kwa akawajua nikamatie wapi. Lakini sasa hivi na mganga mwingine tunapambana vizuri.
Aha, kwa hiyo ugomvi wenu ni huo.
Ni mganga Mtaalamu.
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 Kwa imani yenu lakini.
Kwa imani zetu wote sisi wa Afrika.
Si tunasema ni Mungu.
So wewe na yeye sio wote Afrika. Wewe na yeye.
Wewe na yeye.
Wote wa Afrika kwa sababu vitu hivyo waga watu hawasemi, lakini shangaa kesho na kesho tunakutana sehemu ndugu yangu.
Na kama hawasemi basi hawapo hao.
Nisije nikakupiga picha, tukutana sehemu nikakupiga picha nikaonekana mbaya.
Hai.
Sasa pengine huyo mimi kakaangu nimeenda kumtembelea.
Kwa sababu
Mchina mweusi. Hapa namweka Sholo Mwamba, hapa namweka Meja Kunta, hapa namweka Dulla Makabila. Wapi uogopi?
Balaa MC hujamweka.
Wapi uogopi?
Kwa sasa hakuna msanii wa Singeli ananiweza kwa sasa hivi. Content kali, idea kali. Nadhani nyinyi mnaona, sio kama zamani mtu unaweza ukaongea vitu vinaonekana sasa hivi. Ukiingia kama TikTok huko, mimi nyimbo zangu, kwanza mimi ndo msanii wa pili mwenye followers wengi TikTok wa Singeli, na followers zaidi ya 140,000, na huwaga ndo nakimbiza sana huko ma TikTok, mitaani, nyimbo zangu nini.
Kwenye TikTok.
Ya, kwa hiyo wenyewe wanaelewa. Hilo tu amenitangulia kwenye game kwa sababu kuna wengine wametoka 2016, 10 na ngapi huko, na mimi nimetoka juzi 2022. Lakini ukizungumzia kabisa kwenye content, uandishi sasa hivi na mtu anayesikilizwa sana, maklabu, mawapi, hawanifikii.
Haya, msikilizaji, pana mengi utayasikia.
Yeye katika anasema yeye ni rais wa Singeli. Anakuambia Dulla Makabila akawa nini? Akawa mzee.
Unajua huu rais Migomba kila mtu ana sehemu yake. Pale Manzese pale kuna marais wawili, kila mtu anagombania awe rais pale. Manzese pale. Urais. Lakini kuna Tandale kule na kuna rais. Alafu kuna mtu anajiita rais wa mateja. Kuna mtu yani hivyo marais sasa hivi wako wengi. Sasa huko Zote mbwembwe.
Zote mbwembwe.
Mchina mweusi bwana, nikiangalia hapa kuna kitu nataka tuende sawa. Ni hivi, ni kweli kudeti na mwanamke aliyekuzidi umri ni kikwazo cha mafanikio?
Ni uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu kama mimi na experience hiyo na date na Lulu, kile maisha yangu yangu napata show na biashara vyangu nimevianzisha na ananielekeza vitu vingi sana.
Yellow.
Yeah, ananiambia hivi videm vitakuwa vinakufuata fuata sana. Kweli vinanifuata. Muda mwingine ndo kama hivyo, imani inanishinda, nia ananipiga, naelewana, tunaendelea mbele.
Yani ile ni kweli wananitongozaga na wakubaliaga, ila kuficha siri nashindwaga, ndio maana unanifumaniaga.
Yeah.
Si ndio hivyo?
Yeah.